Je, unafahamu siri ya maduka ya rejareja kupata faida na kuwa endelevu? Baadhi ya wamiliki wa maduka ya rejareja hawafahamu siri ya kupata faida na kuwa na biashara endelevu. Ukiwa mmiliki wa duka la rejareja, moja kati ya changamoto ambayo hukumbana nayo ni kuhakikisha duka lako linapata faida. Nini siri ya duka lako la rejareja kupata faida na kuwa endelevu? Siri ya duka la rejareja kupata faida na kuwa endelevu iko kwenye utengenezaji wa plan ya duka. Plan ya duka la rejareja huwa kama dira inayokuongoza katika mikakati ya kuhakikisha duka linapata faida. Usikubali kuendesha biashara ya duka la rejareja bila ya kutumia plani. Utaratibu wa kuendesha biashara ya duka la rejareja bila plani huchangia kuwa na biashara ambayo haipati faida. Kwenye video hii tunaeleza mambo 6 ambayo hutumika wakati wa kutengeneza plan ya biashara ya duka la rejareja. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 6 ambayo hutumika wakati wa kutengeneza plan ya duka la rejareja. Namba 1 ni kupanga muda wa kutengeneza plani. Ni muhimu kuweka muda wa kutengeneza plani, inaweza ikawa miezi 2 au hata 3. Plani inatakiwa kuanza kutengenezwa na wahusika baada ya kupewa mwongozo wa jinsi ya kutengeneza hiyo plani. Namba 2 ni kupitia plani za biashara mbalimbali. Ni muhimu kuangalia plani za biashara mbalimbali za duka la rejareja ili kuangalia kama kuna umuhimu wa kufanya mwendelezo wa mambo yaliyopita. Namba 3 ni kufanya makisio ya mapato ya duka la rejareja. Fanya makisio ya mapato ya duka la rejareja ya mwaka mmoja unaokuja. Jaribu kufahamu vyanzo muhimu vya mapato ambavyo ni vya uhakika. Wakati unafanya makisio ya mapato, jaribu kutafakari hali ya uchumi, siasa na kijamii itakavyokuwa mwaka ambao unaokuja. Namba 4 ni kufanya makisio ya matumizi ya duka la rejareja. Fanya makisio ya matumizi ya duka la rejareja mwaka mmoja unaokuja. Gawanya makisio yako kama ifuatavyo. 1. Gharama ya manunuzi ya bidhaa au huduma. 2. Gharama za uendeshaji wa biashara ya duka la rejareja. 3. Gharama za kifedha za biashara ya duka la rejareja. 4. Gharama za uchakavu wa vifaa na miundombinu. Na 5. Gharama za vifaa, magari na miundombinu. 5 ni kutafakari kuhusu matumizi na akiba ya duka la rejareja. Mwanzo kabisa, biashara ya duka ya rejareja inahitaji pesa kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa na kulipia gharama za uendeshaji wa biashara ya duka la rejareja. Pia unahitaji kuweka akiba ya pesa kwa ajili ya kujikinga na majanga ambayo yanaweza kutokea. Inashauriwa uwe na fedha kuweza kulipa gharama za uendeshaji wa biashara ya duka la rejareja kwa muda wa kama miezi 3 hivi. Namba 6 ni kufuatilia utendaji wa plan ya duka na kufanya mabadiliko kama hapana budi. Plan ya biashara ya duka ya rejareja inatakiwa kufuatiliwa utendaji wake kila mara na uongozi unaosimamia biashara ya duka ya rejareja. Ni muhimu kuwe na kunatengenezwa taarifa kuhusu mapato, matumizi na faida inayopatikana. Taarifa zinazotolewa zinatakiwa kulinganishwa na plani iliyotengenezwa Na kupitishwa na uongozi unaosimamia biashara ya duka rejareja. Inashauriwa kubadilisha plani iwapo inaonekana kuna tofauti kubwa kati ya plani na matokeo ya utekelezaji wa hiyo plani. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutumia mambo 6 kutengeneza plani ya duka ya rejareja. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.